Yo, mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Harmonize na Nandy kujiandaa na kolabo mpya ambayo itakuwa ni kolabo yao ya pili tangu wawe pamoja katika ngoma tofauti tofauti hapa Tanzania. Msanii wa Bongo Flava Harmonize amedokeza uwepo wa kolabo yake mpya na Nandy kupitia ujumbe aliouandika kwenye Insta story yake. Kupitia chapisho hilo, Harmonize alieleza jinsi alivyorekodi nyimbo tatu kwa usiku mmoja, akimshirikisha Nandy kwenye moja ya nyimbo hizo. Harmonize ameandika, "Kama mnavyojua, nikiwa kwenye kipindi kama hiki, peni yangu inavyokuaga ya moto." Akaeka mimizi ya kucheka, alafu akasema, "Msichelewe kuniacha kwa maslahi mapana ya muziki wetu na taifa kwa ujumla." Akaweka pia mimi za kucheka mara mbili. Akaendelea kusema, "Recorded 3 songs one night." Tena akacheka. "Pacha wangu Sam Chaupele na posti suni, unanijua nikichelewa kama hii ya Nandy." Akaweka alama za moto alafu akaandika Bombo Club. Harmonize aliandika akifafanua kwamba kipindi anachokizungumzia ni baada ya kuvunjika kwa mahusiano yake, halafu mahusiano yake akiwa amevunjika huwa anakunywa pombe, analewa. So akishalewa ndo anaanza kuandika, kufanya vurugu kama hizo. Mtandaoni mashabiki wamekuwa wakisema Harmonize hutoa muziki bora zaidi baada ya kuachwa na wapenzi wake, hali inayoonekana kumchochea zaidi katika kuandika na kuimba muziki mzuri. Hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kushirikiana na Nandy, na mashabiki wana hamu ya kuona matunda ya ushirikiano huu mpya. Harmonize ameahidi kuachia wimbo huo muda si mrefu na kuwataka mashabiki wake wasubiri kwa hamu sana. Tunakumbuka Harmonize mara ya mwisho alikuwa na mdeti mwanadada Posh Queen, na kwa taarifa zilizopo sasa hivi ni kwamba wameachana na Posh Queen, lakini pia zikaja taarifa kwamba Harmonize amemrudia mpenzi wake wa zamani Kajala. Tunafahamu penzi la Kajala na Harmonize lilivyokuwa la moto na walikaa muda mrefu, lakini hapa kati kwa huyu Posh Queen naona kama wametumia muda mfupi sana, then mambo yakaenda mlama. So tuangalie labda au tuendelee kusubiria Harmonize ataanza kudeti na bidada gani. So unajua tena Harmonize ya poi. Mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapokuwa zinatoka.